Serikali ya Kenya Kwanza. Mr. Speaker, nimesikiza maoni ya watu, lakini wacha niende kwa mada kuhusu maandamano. Mimi kuanzia mwaka wa 2007 sijawahi penda maandamano. Kwa sababu gani? Wazee wetu waliotupatia independence walitumia maandamano ili kuleta uhuru Kenya hii.
Ati X.
Sasa hivi vijana wetu wamesoma, bado wanatumia mbinu za kitambo za kusuluhisha shida katika taifa letu la Kenya. Wakati Gen Z ilipoanza maandamano last year tarehe 18 mwezi wa 6, I supported them. Nikifikiria kwamba wako na agenda, nikafikiria kwamba wako na viongozi, nikafikiria kwamba wako na plan. Lakini later on I discovered that they were planless, they were leaderless, and they had nothing to tell Kenyans. And even now, Gen Z is just a group of criminals. And if we are not careful, this country is going to breed criminals in the near coming future. Lazima tukashifu mambo yenye watu wanajikusanya generation fulani ati inataka ipressurize serikali kufanya venye wanataka. Vijana wetu wamesoma, hatukatai. Comrades wanasema kwamba wamesoma, na mtu asiwadanganye ati sisi hatujasoma. Hata sisi tumesoma, lakini tunaona jinsi vile mnataka kupeleka taifa letu la Kenya. You want to take this country into a very dangerous direction. Hata kama William Ruto atatolewa, your demands cannot be achieved even if Rigathi Gachagua or Matiang'i or Kalonzo will take over. Then meaning that the agenda of Gen Z itaendelea na ikienda hivyo, we are going to breed a criminal gang in Kenya, a gang that we will never actually defeat in the near coming future.
Yes.
Therefore, mimi naambia hata kanisa, wakati vijana wameandamana, tumekuwa na 14 rape cases, tumekuwa na one.
Order, order, order. Kidogo, there is a question.
Mr. Speaker, in your presence, member is calling Gen Z a criminal gang, which is wrong.
Wewe ni ng'ombe tu.
I'm telling you here. Second thing, in the Constitution, demonstration is a means of expressing interest and disagreement. And in fact, by nature, if diplomacy fails, we use violence. So our violence, Mr. Speaker, as I inform my learned friend, is that demonstration is not for gangs. So as you continue, don't call Gen Zs gangs.
But order, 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 order.
Mr. Speaker.
Order, order. Order, order. Member, umemsikiza member akisema vizuri sana. Amesema itafika time saa hii hao vijana wenye wanajiita Gen Z. Itafika time in future itakuwa gang. Not I say hajasema saa hii.
Itakuwa gang because hakuna kazi. Mtu yoyote ako ndio yake.
Okay.
Kwa hii hali anaweza fikiria kitu mbaya sana.
Katiba yetu ya Kenya, Article 37 of our Constitution inasema ya kwamba you have a freedom and you have a right to demonstrate peacefully, to protest in order to present your petition to public authority.
Mtu hana kazi anaweza fikiria hata kurape mtu. Si mchezo. Usijese mtu amesoma na hana kazi. Ni mtu mbaya. Ni kama Osama bin Laden. Alikuwa msomi akakuwa
Haisemi ya kwamba you dictate, and in fact your demonstration is not peaceful. And why am I against demonstration? Demonstration now creates a medium through which criminals express and execute their evil on the streets.
Yes, Gen Z.
Mr. Speaker, ninasikitika sana naona kwamba watu wanaambia serikali ya kwamba ili tackle protesters with a lot of force. Lakini ukienda kwa ukweli, the protesters were tackling the police with a lot of force. Something that forced the police now to tackle them in the same same way. Kanisa limekataa kukataza hawa vijana kwa sababu they created an avenue through which rapists took an advantage. They created an avenue through which thieves and thugs and other criminals. In fact, Gen Z, unaweza kuwa nyinyi mlikuwa watu wazuri, you are comrades. Nyinyi ni graduates, mlikuwa salama sana kwa barabara, lakini mlikuwa mmecreate a medium through which now wale wengine wanapitia ndani yenu kufanya criminals.
Kama Gen Z.
So that's why nasema kwamba Gen Z, it is a criminal gang forming up in this country.
Yes. Yes. Yes.
And this criminal gang must be stopped as early as this.
Yes.
If we delay stopping this criminal gang, my friends,
Hiyo Gen Z
Yes.
hata wazazi wetu hawa vijana wataingia mpaka kwa makanisa, watakuya sadaka, watakunywa, watakunywa divai.
bila Gen Z hawangepata hiyo broad gang hiyo gang anasema.
Na wameanza hao.
Kwa hivyo
Order, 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 order.
Speaker,
Order, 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 member, order, member, member, what's your point?
Watakunywa divai hao watu.
my point is,
Order, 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 sikiza, sikiza. Umesema ya kwamba order, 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 order. Umesema ya kwamba hao Gen Z ni watu wazuri sana, ni walikuwa na ajenda mzuri sana, but kuna criminals waliingia ndani, but tena baadaye unasema Gen Z ni criminal.
speaker anaama ati unakaa gun tu.
So what is what? What is what?
Mega!
wacha Mr. Speaker, hujasikia vizuri.
Spika, rudi.
Nimesema kwamba Gen Z,
Are criminal.
we are breeding a criminal gang. We are breeding a criminal gang through
Criminal gang
Ni
this
named Gen Z.
kama kulea.
Gen Z perception.
Hey,
Point of information.
So hapo umerekebisha vizuri, umerekebisha.
So yeah, that is why tunasema ya kwamba even if we
Point of information.
saa mbaya.
have a problem in this country.
You want to inform them?
Ade.
Ai.
Mago bro hizo itatuletea nini mingi.
Si wewe ndio hiyo.
Kitu yenye naongelea.
Mr. Speaker, I'm just informing the members and my fellow member here that Gen Z is a criminal gang that are coming up to break maduka na wanabomoa ma supermarkets na wana threaten watu, Bwana Speaker. I want also to inform members, hao watoto wametumia watu uoga yenye watu hawezi sema ukweli kwamba those are gangs and thugs that wanabomoa bomoa vitu. These people, these are Al-Shabaab to be. These people are Mungiki to be.
Yeah.
And hii kitu mnaogopa kusema, Mr.
Mr. Speaker, sasa what is what?
Speaker. Hii kitu ndio mnaogopa kusema. These are thugs.
Spika sasa ana inform mama na nini?
Mr. Speaker. Thank you.
Mr.
Ana inform na anachangia.
Speaker, Mr. Speaker.
Alikuwa anachangia bwana.
Order, order, order.
Hakuna.
Is it about the member or you? Oh.
Eh.
Yes, you have called the Gen Zs as criminals.
Order, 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 order.
I want to ask you a question. 2 weeks ago, we saw Sakaja bringing in the criminal gangs who are being escorted by the police.
So that Gen Z.
Is it the police?
Gen Z gani?
Is it not the government that's
Bas kama Gen Z ni gang, Gaucho ndiye gang.
Order, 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 order. Wewe kuja useme wewe.
Wacha nikuje.
Order, order, order.
Eh, wacha nikuje.
Order, jibu yeye.
Ni swali hata nimjibu haraka.
Gaucho ndiye gang namba moja.
Order, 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 order.
Hey, Gaucho ndiye gang namba moja.
Wewe mzee wewe.
Mzee, umeuliza kwamba ati kuna watu walikuwa hired wakaletwa town ku disrupt demonstration. Ukiangalia vizuri, those who are Gen Zs, that is why I'm calling them criminal gangs, because they will be hired to do anything wrong in this country. In fact, wakati hawa vijana, anybody can use Gen Z.
Mr. Speaker, point of may I know. Point of may I know.
Bwana maliza hiyo.
Ni watu watatu wamemaliza.
Unaona?
Point of may I know.
Ah, no, no.
Kuna kitu
Wacha huyo
Hata toka kwa
inanipotelea.
aongee, wacha huyo aongee.
flow.
Kuna kitu inanipotelea nataka.
No, no, no.
Ah, ya kule pesa Gaucho polepole.
Mr. Speaker, ukiangalia vizuri saa hii ukipata polisi
Hapa kuna Gaucho.
Order, order.
Sasa nataka kukanyaga Gaucho, wacha niingie.
ukipata polisi amechapa mtu risasi, ukimwangalia ni Gen Z.
Surely. Surely.
Ukiangalia watu wamekuwa hired kwenda kuleta shida mahali fulani, ni Gen Z hao.
Wacha tu, wewe wacha.
Alafu ukiangalia wale ambao wana demonstrate ni Gen Z. So it means that hii ni kikundi ambayo inajikusanya, itafanya mambo mabaya sana hapo
Wewe pia nunua stand bwana. Sumbua watu hapa.
Kama Mungiki.
mbeleni. These are thugs, these are terrorists, these are goons
Hey.
Criminal.
of this country. Na inatakikana, Mr. Speaker, serikali yetu ichukue hatua as early as this.
Wewe.
Nataka kanisa lisaidiane,
Yes.
Spika. Jamaa anatuingilia sana spika bwana.
nataka kanisa lisaidiane lituondolee hii criminal gang hii. Hao watoto wataanza hata kulemea wazazi wao kwa manyumba.
Yes.
Nawaambia ukweli, wazazi msijaribu kusapoti kitu ilianza vizuri sana, lakini mahali inaelekea venye naangalia, kwa sababu wamegundua akienda kubomoa supermarket hakuna mtu atamkataza, ataingia kwa biashara yako.
Yes, wanavuta bangi kwa manyumba zao. Yes.
Watu wamechomewa mali, supermarket zinaibiwa, maduka zinaibiwa na hawa vijana wadogo wadogo hawa wanajifanya kuwa wezi.
Yes. Alafu wanajiita Gen Z.
This country, there is no anarchy and there is no space for anarchy for these people to execute the evils on the streets.
These are thugs.
Mr.
Yes, yes.
Speaker, thank you.
Yes.